Hii miaka 8 unatoa hii do wapi? 'Cause hii sasa si ni
Wewe unisikii vizuri nikikwambia kuumiza watu. Kwani kuumiza watu inamaanisha?
mi kuwa nafikiria ati kumi za watu, sasa niko nafikiri unamaanisha madeni.
Ni madeni.
Ai.
Yeah, ni ile tu.
Madeni si kuumiza watu. Madeni ni kuitisha deni, ni kuboro. Kuumiza watu ni ile imefika point of no return, kwa sababu usisahau hii ni addiction, hii ni kitu unafaa uamke uitumie, yani ni kitu lazima uitumie ndio uwe normal.
Yeah, bila hiyo huwezi.
So bila we kuitumia system yote ina collapse. So inafika mahali we lazima ukalale na hii pesa. Si ati ni pesa utaamka asubuhi ukatafute. So inamaanisha hata kama ni saa 9 watu wanyongwe or whatever, yani mimi sijui. Hiyo ilikuwa inamaanisha ilikuwa inafika mahali hata nakuja hapa kwa Mwafrika, Mwafrika amekaa vibaya kidogo, mimi nakusanya kusanya vitu naenda nazo. Yani nimefanyia kuja kufikiria manze, ni vitu mtu regret unajua, lakini
'Cause hata sasa studio ilienda tu hivo.
yeah, studio ilienda hivyo. Lakini studio mimi siwezi sema ati ilienda hivyo in terms of no.
Drug habit. Oh, okay.
Juu by then mimi nilikuwa nishaona, juu ilifika mahali mpaka hata hizo marekodi naanza kuona ni bullshit, nikaenda nikashikana na watu wengine. Ilifika mahali na feel comfortable ku hang around watu wanijui. Yeah. Watu wajue ni John, watu wajue ni rapper, watu wajue ni K-Shaka.
Yeah.
Watu wanajua wewe ni Abdullah. Watu wanajua wewe ni Dallas, watu wanajua wewe ni nani. Yaani hakuna mtu anaweza akakuconnect na anything musically. So ilifika mahali nikaanza kukaa nao watu, so ndio nikatoka hata watu wote uko fulani kina nani, nikawatoka wote. So nilikuwa nikitembea tu na jeshi tu ingine ambao tunafanyaga vitu zetu, lakini hawajawahi. Mpaka kuna wengi ndio wamekuja kujua juzi, manze walishangaa sana.
Ati wewe ni rapper.
Wewe ndio John.
Jeshi yako
Ushaona uko na watu unasikia wanaongea story yako, lakini huwezi waambia ni wewe. Jua zile vitu mshafanya nao vile wanaongelelea huyu mtu, huwezi taka wajue ni wewe. So una collaborate tu. Hey, wewe namjua pia mimi, yani best yangu. Ni mnoma.
Yeah.
Manze, lakini huwezi.
na si kimike. Eh.
Joto imesema ushatumia hizo vitu hata zishakubadilisha mpaka tena ukae hata kama huyo mtu. So inakuwa rahisi we ni kama para fulani unaweza ukajisu na mtu asijue ni wewe juu tulikuwa tunazita magwanda, umedunga mpaka magwanda. Magwanda ni hizi nguo za kimbagesho. Nguo za kibagesho ni hizi nguo za kichoko. Shazi ndani unaweza vaa smart hivi. Alafu ndio nje unaekelea gwanda. Gwanda inamaanisha mkiwa kazi mkikutana na masanse watajua nyinyi ni machokora.
Oh.
So hawezi wasumbua. Kumbe uko ndani ndio umejibeba beba nini. So inafika mahali ile design hata unaweza kutana na mtu anakujua lakini asikujue. Juu umepigilia gwanda mazee, unakaa chokorafu umekelea kitu kaa hii mpaka hapa hivi. Alafu plus vile mtu anakujua haezi kwa akili yake kufikiria anaweza akakupata mahali kama hapo.
Fikiria ni wewe.
So inakuwa rahisi tu wewe kupita pita pita bila kufikiria ni wewe, unaona.